Wa Yanga. Ukimwona mpaka mchezaji ameenda upande wa pili, ujue uongozi wa Yanga wamemtakia tu go to head. Lakini hivi hivi nimekwambia hivi watagalagala. Bana Max Nzengeli si yule pale. Ndio bana wanavyosema msimu 2025 26 wanakwenda kumchukua Max, labda sio Max Nzengeli huyu hapa. Unajua unavyosikia Max, labda Max mwingine sio huyu. Nzengeli afisa kuchomekea, tupo naye na tunatamba naye. Mali ya serikali, wewe ushawahi kuona mali ya serikali inauzwa ndugu yangu? Mbona kuna vitu vingine unajua hawa wanataka tutoe mchezo, yani wanavyoongea kwamba Max Nzengeli anaenda upande wa pili, hawa wanataka tutoe mchezoni kuelekea mechi husika, na sisi tunasema kwenye reli hatutoki. Max Nzengeli tunatamba naye na ishu yao tushaishitukia. Kwa hiyo hapa wanacheza wanapiga piga pwagu paguze. Max Nzengeli, niwaambie mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, Max Nzengeli tupo naye na tunatamba naye. Sijawahi kuona mali ya serikali ikauzwa ndugu zangu. Ngoja niendelee kula mua, maana hawa watoto hawa wanajidanganya, wanakwambia eti halo, baridi kali sana huku juu.
Mzee Utopolo, wakati unaendelea kula mua, imeonekana Aziz Ki amekuwa anakosa penati mara kwa mara, au ndo yule Hamisa Mobeto tayari ameshautafuna uloto wake wote?
Bwana. Kwanza nikwambie penati kwanza zinaga mwenyewe. Na penati jamani, asiwaambieni mtu, na mpira miguu unaweza ukaona rahisi rahisi, nenda kacheze wewe uone. Penati hainaga mwenyewe. Yaani golikipa hapa, ile inaitwa miguu ya mtu mzima. Mpira huu hapa huu, golikipa huyu hapo, wewe uko hapa. Penati asikwambie mtu, wanakosaga kina magoli ya penati kina Holland, wanakosaga kina Fedulinho huko. Nini Aziz Ki. Na penati kama tungezipata zote mbili, watoto wa Mudi wangejenga kibunge huko, akasema Yanga yapata penati mbili. Na ndio maana papatu papatu za Kagera tulikuwa tunaziona, tukaona Aziz Ki penati akikosa, lakini mimi najua tu kwenye upande huu huku goli la kwetu hili, mimi najua itapatikana penati ya pili. Unaona sasa ilipopatikana penati ya pili akaenda kupiga master mwite Zua Zua Pacome, ambao watoto wa Mudi wanamhitaji kesho kesho kutwa, mpaka wamepalisha na jezi kwenye dirisha dogo. Sasa kwenye masuala ya penati asiwaambieni mtu, sisi tunachokijua tumepata magoli 4, tumewakurupusha wale wahuni kwenye msimamo wa ligi mpaka sasa hivi. Da, baridi linanigonga kweli kweli huko juu. Ngoja niweke shuka vizuri, maana da kuna baridi kali.
Lakini wanasema nyinyi kwa muda mfupi tu mnakaa pale kwenye kilele.
Muda mfupi na kati kesho anakwenda kukutana na wanaume wa kulungwa kule nani wale Tabora wale. Moja kati ya timu ambayo ina changamoto zake, wamedondosha miwili ya mibuyu miwili ya Dar es Salaam, wamedondosha kidume mimi. Hivi kati ya mimi na mtoto wa Mudi nani ana ubora? Mimi na ubora kuliko toto la Mudi. Lakini cheki mimi nimefungwa na nani? Na Tabora. Haya za toto la Mudi lilivyokuwa bovu vile nenda kukutana na Tabora waliowaka mpaka analipuka kina Makambo kule. Toto la Mudi sioni kesho sehemu ya kwenda kupenyea. Kesho linakufa, mimi naendelea kukamata msimamo wa ligi na pointi zangu mbili. Baridi kali inanipiga mimi. Alafu Jumatano tuko hapa hapa. Zidi ya nani? Nani? Geita Gold, Ken Gold. Tuko hapa hapa. Nashinda mechi hiyo na kuwa nalipiko toto la Mudi. Pointi 5. Mtoto wa Mudi anashindia wapi? Na waomba kesho marefali kesho kule wawe fair. Yani ninachokiomba mechi ya kesho, kuelekea mechi ya kesho Tabora dhidi ya Toto Mudi. Naomba kesho refali awe fair. Yani akiwa fair kesho naziona goli 4. Mtoto wa Mudi anakwenda kuchomokea wapi kaka kapila papatu papatu lao lile.
Makambo Yakuba hawapo uwanjani na wachezaji wao inasadikika bado vibali havijakamilika. Huoni kwamba wanaenda kuangamia vibaya Tabora United?
Unaujua kaka mtego huo, hao na zugu hao. Sasa we kesho kaa kwenye kibanda, angalia Makambo hayopo hayupo, ama wale wachezaji wanasema hawapo, kama watu kesho wapo wote wamejaa kama mchele kitumbo, wamevimba namna hii kama mchele kitumbo. Kesho nimefuatilia benchi la ufundi la Tabora, hakuna hata mchezaji ambaye anaumwa, sijui ana mawazo, wote kesho anashuka dimbani. Kwanza wanaitaka ile pesa walioahidiwa na mkuu wa mkoa wa Tabora, amewaahidi milioni 500 na mpaka sasa ashachukua advance milioni 250, bado 250. Kesho anasema mpira ukisha tu pia yupo kama Mama Samia mkuu wa mkoa anaajia pesa yao pale pale. Sasa toto la Mudi hili kwa jinsi ninavyoliona kesho kule linakwenda kupelekewa moto. Kwa hiyo ligi kuu Tanzania bara naendelea kupiga sefi nikiwa huku juu na ninavyokula miwa kwa ubaridi unanigonga mimi huko juu, napiga masefi leo mpaka kwenda kunyanyua kombe la Golden Leaf. Unajua la ya mimi hapa kwamba ligi kuu Tanzania bara walikuwa wamenishukia wale vibaka, yaani walilishika kwa muda ligi kuu Tanzania bara. Sasa wale vibaka tushawakurupusha, naongoza mimi.
Mimi mwenye heshima zangu mjini, kwa sababu ukizungumzia timu bora Afrika Mashariki na Kati ni Yanga, kuna mtu mwingine. Ukimsikia mtu anaongoza ligi kuu Tanzania bara, hebu muangalie vizuri vizuri, ana uhakika kubeba ubingwa au umemshikia tu mtu nafasi? Kwa hiyo tushikia nafasi, tumewakurupusha, sasa tumewarudisha kwenye kipi mbiga. Sasa tumesharudi kwenye hadhi yetu, tunapiga masefi mpaka tunaenda kubeba kombe la Golden Leaf.
Ubora wenu ni upi ikiwa hata kombe la klabu bingwa mmetolewa, wao hapo kwenye kombe la shirikisho wanaendelea?
Na ndo maana nimekwambia kombe la shirikisho, kombe la luza, kombe la watu waliofeli. Ile mechi dhidi ya nani wale nani MC Alger, si ndio hivyo tumecheza pale Benjamin Mkapa. Naweza nikakwambia ile mechi bila Toto Amudi kututupia ukenyemba, sasa hivi tungekuwa robo finali. Sema ametutupia ukinyemba, tumetolewa. Na sasa tumewaacha sasa kwenye hii robo finali ambao misimu yote anaishaga robo finali mpaka tunawaita kina mwaka robo baba. Sikashatumbukia kwenye shimo ile ambao anaishaga robo finali. Kutoka hapa ni shughuli, na kutoka humu ndani kwenye ile shimo mpaka umletee ngazi. Wakumletea ngazi nani? Kwa sababu mimi sioni cha maajabu cha kunipigia kelele mtoto wa Mudi kwa papatu papatu zile kombe la shirikisho la robo finali. Atafika wapi yule? Yaani hapa kashafika kwenye kisima cha burudani na biashara inaishia hapo hapo. Kaka aende hapa anakwenda kukutana na wanaume, anadundua huko anadundua huko, biashara imeshaisha kaka. Yeye ili nimuone yuko bora, mwambie akavunja historia nilofikaga mimi kule. Mwambie akalete kombe, mimi nilirudi na medali hapa, nilitolewa kwa kanuni nikarudi na medali. Sasa avunje story na avunje rekodi yangu. Mwambie narudi na kombe. Na akirudi na kombe hapa hapa hapa. Tanzania inageuka kuwa Tanganyika kaka, kwa pila lile la papato papato la watoto wa Mudi. Pila bovu lile mimi sijawahi hata kuliona kaka. Huyu mtoto wa Mudi ambaye mnasema yuko bora, jamani, tarehe 8 mwezi wa 3 kwani mbali? Na kwenda kumbufua goli ngapi? Goli 5 mwezi wa 3. Natangaza ubingwa na nabijua benchi zima la ufundi la benchi zima la watoto wa Mudi kaka. Mimi sicheki na watoto na sicheki na wowote na sicheki na watoto. Hatuchezi na watoto mtoto yake ni nepi. Baba, mimi nachoshukuru nishakurupusha wale wahuni kwenye msimamo wa ligi. Hii ndio Yanga kaka, pila winome pila wa Yanga sule. Tunarudi nyumbani tukutane tena Jumatano. Mimi nakula miwa tu kwenye msimamo wa ligi. Nikiwa napiga baridi ni kali kweli kweli, na shuka swali nitoshi ili sijui. Baridi ni kali kweli kweli, yani ili shuka na yenyewe naona dogo. Ndio maana vile vitoto vilikuwa vinabweka. Baridi kali namna hii, dogo I see. Baridi kali sana. Huko juu huko. Ndio maana vile vitoto vilikuwa vinabweka. Ngoja nijifunike vizuri. Baridi kali, baridi kali, baridi kali. Ye. Na yaani sio nilipamisi, mimi mwenyewe nikiwa majue kwa nilikuwa nalia. Haiwezekani ligi yetu Tanzania bara ina viwango vya hali ya juu. Ligi yetu imekamata nafasi ngapi? Nafasi ya 4. Alafu kiangalia kwenye msimamo wa ligi wanaongoza wale vibaka wale. Sasa wale vibaka tushakurupusha sasa hivi. Wapo Bonyokwa sasa hivi. Sasa hivi wale watoto waambieni, waulize watoto. Hivi wanaumia wakiwa wapi kwanza? Hebu waulizeni watoto. Yaani matokeo ya leo, yaani watoto wa Mudi wameumia kuliko Kagera mwenyewe. Kwa hiyo waambieni haya ndiyo maisha, na mpira uhitaji hasira, inahitaji uvumilivu tu. Kwa hiyo waambieni wale wahuni, tushakamata, tushatoa kwenye msimamo wa ligi na baridi natupiga kama unavyoona mimi nazidi kujifunika mashuka tu, sasa baridi kali sana. Waandishi wa habari nisaidieni jamani. Tunazidi kula miwa. Kwa hiyo tuambie sasa hivi wale wahuni sasa hivi sijaelewa wako Bonyokwa ama wako. Ninaposema wako Bonyokwa, nenda kagugu sasa hivi engineer si yupo kule nani kule? Moroko, kakabidhiwa ofisi sasa hivi yuko Moroko kule. Haya Mangungu Gugu yuko wapi sasa hivi? Yuko Bonyokwa. Haya ame Gugu sasa hivi. Yuko nani kwa Mpalange kule. Ah, Gugu alikama yuko Moroko kule. Kondo mali ligi kuu ilikuwa inaongozwa na vibaka. Sasa hivi tushawatoa. Kwa hiyo watoto Mudi wanaumia wakiwa wapi? So walikuwa wanatamba wanasema ashuki, tushakurupusha. Na huko wanakosema kesho wanashinda, wanashinda nini? Washinda njaa. Waambieni mimi naendelea kula. Mimi ndio rais wa hehe wote Tanzania, semaji la kabla bila jeshi la mtu mmoja. Msimamo wa ligi sasa hivi wenyewe unachekelea. Tumekamata mabingwa uwanja wa makombe yote mawili ya Golden Leaf. Tunazidi kumwagilia moyo tu. Hatuchezi na watoto sisi. Ngoja niendelee kula mua. Au unataka nikupe mua na wewe mwandishi wa habari? Maana nyinyi ndugu zangu, nikupe mua. Shukrani sana. Wewe bwana, nakula mua, nakula mua. Wewe bwana, nakula mua. Huku juu bwana baridi ni kali, shuka lenyewe dogo.
Ngwale.
Ngwale.
Hapa.